Hawa ndiyo mioyo ambayo Bwana ulipanga siku ya leo, ukawaleta katika nyumba yako. Umenipanda kama mpanzi. Neno hili Bwana jinsi limesema, wacha likatimie. Kila wakati, wakati shetani alimjaribu Yesu na alisema imeandikwa. Sante Bwana kwa sababu ya andiko hili. Wacha Bwana ikawakomboe waliokuwa kwenye vifungo, na ni katika jina la Yesu naliomba nikiamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno limepita na likasema ya kwamba upitapo katika maji mengi, upitapo katika maji mengi, haleluya, nitakuwa pamoja nawe. Sio maji pekee. Akasema pia upitapo, amemaanisha kuna maji, I think kuna maji mara mbili. Waters and the rivers. When talk about waters, we are talking about oceans, we are talking about seas. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba upitapo katika maji mengi hautakuwa peke yako. Haleluya. Na hakukoma pale, akasema tena upitapo katika maji machache bado nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Akaona maji hayatoshi, na akasema pia upitapo katika moto. Halo, upitapo katika moto haitakuchoma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi nikajua nasemezana na nani siku ya leo.
Aha.
Umepita katika maji mengi.
Yes.
Maji mengi huenda ni shida nyingi umepita ndani.
Mhm.
Huenda umekataliwa katika ukoo.
Yes.
Huenda umekataliwa na marafiki.
Aha.
Hauna amani katika ndoa yako.
Yes.
Hauna amani katika kazi.
Aha.
Bwana anasema siku ya leo ya kwamba katika hiyo hali yeye hatakuacha.
Hallelujah. Aha. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa Mungu akawa anauliza swali kwenye kitabu cha Zaburi 15 ya kwamba ni nani anatamani akakae katika sehemu patakatifu.
Aha. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo swali haikulingana kwa mtu mmoja, ilikuwa ni kila mtu, ya kwamba ni nani atakaye kuketi katika the holy mountain.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaweka masharti that those who are blameless, those who righteous. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walio wakamilifu watairithi the holy place. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hiyo hali nataka tuangalie watu wawili katika Biblia ama watatu. Mtu wa kwanza nataka tuangalie ni Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Today I want the Daniels in the house.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today I need the Peters in the house.
Hallelujah.
Wakati Peter alikuwa anazama katika maji, Bwana hakumwacha, alimshika akamuinua.
Aha.
I need a Peter in the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. When Daniel was in the den of the lion, the Lord was with him. Na Mungu akafunga vinywa vya simba.
Aha.
I need the Daniels in the house today.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When Shadrach, Meshach and Abednego were in the fire full of furnace, it was raised 7 times.
Aha. Aha. Yes.
There the angel of the Lord was there.
Aha.
And the Bible says, pale Mungu aliweza kuwaokoa.
Yes. Amen.
I want the Shadrach, Meshach and Abednego today in the house.
Amen.
That shall say, despite nitapita katika moto, kwa hakika haitanichoma.
Amen. Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want us to go in the book of Daniel chapter number 6. Daniel chapter number 6. Ukiwa pale unasema amen.
Amen.
So that we move together. Nitaanza on verse number 16.
Amen.
Remember, we have started by those who pass through the waters, by the rivers, by the fire. The Lord will save them.
Amen.
Hiyo ndio kichwa chetu, nataka usitoke pale. Aliyepata
16 yasema hivi. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba.
Ya kwamba tazama, kulikuwa na mfalme aliyetoa amri akasema ya kwamba nenda ukaniletee Danieli. Kwa nini alikuwa analetwa? Maana kulikuwa na wakuu wa mji, they were governors, they were rulers, ambao walianzisha kufanya mipango ili ya kwamba Danieli akaweza kutupwa katika hilo sehemu ya simba.
Amen.
Maana Danieli alikuwa ni mwombaji.
Yes.
Danieli alikuwa anamtafuta Mungu.
Aha.
Na katika mji huo walikuwa hawamjui Mungu.
Ndio.
Na wakasema ya kwamba tutaenda kupanga mikakati.
Yes.
Na tuhakikishe ya kwamba huyu Danieli ambaye anamwomba Mungu aliye hai,
Yes. Yes.
Aha.
tutatumia sheria na tuhakikishe tumemshika.
Amen.
Kuna watu katika mji wako, kuna watu katika sehemu uliyotoka wameona ya kwamba unamuomba Mungu na vitu vyao vinazidi kuharibika, na wakasema ya kwamba tutaunda sheria, na katika sheria hii tutahakikisha tumemteka nyara.
Aha. Yes. Yes. Preach.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Na katika hiyo hali basi mfalme akasema, kwa sababu nimeweka sheria na nimetia sahihi,
Aha.
Yes.
nenda ukaniletee Danieli hapa.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Naona kuna wengi wamepelekwa katika sehemu ya waganga na wafalme,
Aha.
Yes.
lakini siku ya leo lazima yule mfalme akanene.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ni ndugu,
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
akanena, aha, yes, hata wale waganga, hata wale wachawi, hata wale maadui walijua ya kwamba Danieli alikuwa anamuomba Mungu.
Yes. Ndio. Ndio.
Najua ya kwamba siku hii ya leo kuna watu wanajua ya kwamba unamuomba Mungu.
Ndio. Ndio.
Nataka Mungu akasemezane pamoja nasi ya kwamba katika kila agano walilokuwa wamelifanya, katika kila madhabahu waliokupanda pale, yule mkuu aliyesimamia wale waganga, yule mtu aliyekupeleka katika mfalme huyo, lazima yule mfalme akagundua ya kwamba aliyomleta si mtu wa kawaida, mtu ambaye anamuomba Mungu.
Yes. Aha. Yes. Aha. Yes. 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 Yes.
Mahali walipo tunawatangazia kwa jina la Yesu. Hata yule mfalme akasema ya kwamba Danieli, kwa yule Mungu unayemuomba, nimejua ya kwamba siku ya leo ya kwamba hata wale wakuu wa mji wanajua ya kwamba unamuomba Mungu ama haumuombi Mungu.
Amen. Aha. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na mfalme akasema ya kwamba yule Mungu unayemuomba na wache akukomboe, na wache akakuweka huru, na wacha akakufungue.
Aha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Kuna watu wamepelekwa kwenye wafalme, maisha yao imepelekwa kwenye wafalme, watoto wao wamepelekwa kwenye wafalme, kazi zenu zimepelekwa kwenye wafalme.
Aha.
Hawajatosha, hadi wenye wanaomba wamepelekwa kwenye wafalme.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo watajua ya kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu,
Yes. Katika jina la Yesu.
maana kuna vitu vinaenda kufunguka, maana kuna watu wanawachiliwa, maana kuna watu wanawekwa huru katika vifungo, unawekwa huru.
Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Haijalishi kuna laana iliwekwa.
Yes.
Mungu akatuambia kwamba waliachilia laana katika nyumba ya Ruben, lakini hiyo haikutosha.
Ndio. Aha. Ndio.
Ilifika sehemu Mungu akasema hapana, lazima nitamtuma mtumishi wangu atakaye nenda kuwafungua nyumba ya Ruben.
Ndio.
Kuna watu wamelaaniwa katika nyumba ya Bwana.
Yes.
Kuna watu wametekwa nyara katika nyumba ya Bwana.
Yes.
Lakini siku ya leo katika jina la Yesu, haijalishi ni madhabahu gani uliwekwa, haijalishi ni vifungo gani uliwekwa ndani, katika jina la Yesu Kristo, lazima watu wakatoke.
Yes. Ndio. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Maana akasema ya kwamba mpitapo katika moto, mpitapo katika vifungo, mimi nitatembea pamoja nanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, endelea kidogo.
17 ikasema hivi:
Aha.
likaletwa jiwe likawekwa kwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba wakachukua mawe, simba haikutosha. Wakasema ya kwamba nenda ukalete mawe. Tumemweka Danieli katika tundu hili, lakini ndani ya tundu kuna simba, lakini simba hatoshi.
Yes. Ndio. Ndio.
Yes.
Lakini wakasema leta mawe ukaweke juu ya hili tundu, na mfalme akaweka sahihi.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe ni sahihi ya kusema ya kwamba hataweza kuinuka.
Yes.
Wewe umeweka sahihi ya kwamba hautapata kazi. Wewe umeweka sahihi ya kwamba huduma wako hautaendelea.
Yes. Yes.
Wewe umeweka sahihi ya kwamba ukimbia upande katika milima utarejea katika mji wako ukiteseka.
Yes. Yes. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia ikasema ya kwamba alipotupwa katika tundu la simba,
Yes.
Yes.
Mungu akashusha malaika katika hilo shimo,
Yes.
Amen.
akasambia simba, hii siyo chakula yako,
Yes.
Amen.
maana simba aliye ndani mwake ni simba wa Yuda.
Yes.
Amen.
Kuna simba wa Yuda ako ndani ya maisha yako.
Yes.
Hata utupwe katika shimo la simba,
Yes.
Yes.
simba wa Yuda atatembea pamoja nawe.
Yes.
Simba wa Yuda ataenda atakukomboa.
Kwa jina la Yesu.
Simba wa Yuda atafunga midomo ya waganga.
Yes.
Simba wa Yuda atafunga midomo ya simba.
Kwa jina la Yesu.
Aweke mawe juu.
Hey.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kulikuwa na mtumishi alikuwa amefariki, akazikwa siku ya kwanza, akazikwa siku ya pili, wakaweka mawe katika kaburi hilo.
Yes. Ah. Ah.
Lakini wakati simba wa Yuda alipofika, Bwana Yesu asifiwe, hilo mawe liliweza kuviringishwa.
Ah. Hey. Yes.
Natangaza siku ya leo katika jina la Yesu, kila jiwe lililowekwa juu ya maisha yenu
Yes. Yes.
Yes.
tunaliviringisha kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wameweka mihuri katika maisha yetu ya kwamba sisi ni simba wa mji, ya kwamba sisi ni simba wa wilaya, ya kwamba sisi ni simba wa Kenya.
Yes. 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 Yes.
Lakini katika jina la Yesu kuna simba wa Yuda aliyetufufua kutoka katika.
Yes. Yes.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna simba wa Yuda anayeshinda simba wa majoka.
Ah. Mm.
Kuna simba wa Yuda anayeshinda madawa na wakazi za waganga wote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upitapo katika moto nitakushika mkono.
Mm. Yes.
Verse 21 ikasema nini?
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme uishie milele.
Aha. Yes.
22.
Aha.
Mungu wangu amenituma malaika wake, naye ameyafumba kanawa ya simba.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Narudia 21.
Aha.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme uishie milele.
Yes.
22. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makinywa ya simba, nao hawatanidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najiuliza swali, ingelikuwa Danieli ana hatia, ingelikuwa Danieli ametafuta Mungu mwingine, ingelikuwa Danieli kuna madhabahu yamepandwa ndani mwake, ingelikuwa Danieli ni msherati, halo, ingelikuwa Danieli njia zake sio sahihi, ni kitu gani kingefanyika? Wale simba wangemrarua. Lakini mbele ya machoni pa Mwenyezi Mungu alionekana ni mkamilifu, alionekana hana mawaa, alionekana yeye yu safi. Mavazi yake yalikuwa meupe.
Alifunga kinywa cha simba. Mungu anasemezana pamoja nasi siku ya leo. Tunapita katikati ya moto na katikati ya maji mengi. Tunapata majaribu mengi. Njia zetu haziendi sawa sawa. Huenda kwa sababu you are not faithful before the Lord. Huenda because your ways are not righteous. That's why you pray, the Lord does not answer your prayers. But the Bible says in Isaiah, it doesn't matter how your sins are red as scarlet, but the Lord can make them to be as white as snow. Only if you confess with your tongue and you believe in your heart, the Lord shall save you. Bwana Yesu asifiwe. Want to proclaim today upon the kings who are standing against you. You are suffering because the Lord saw your ways are not righteous. But today you are confessing your sins, and the Lord shall walk with you. The Lord shall wipe your tears. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says that the king surrendered. Today is the day that the kings are going to surrender. That I will no longer touch the servant of the Lord. That I will never accept the sacrifice that are being brought in my altar to proclaim curse upon the people of the Lord.
Amen.
I will no longer accept.
Aha.
And those kings shall proclaim unto you, shall speak unto you, that it is because of your grandmother.
Amen. Aha.
It was because of your uncle.
Yes.
It was because of certain person.
Yes.
That's why I curse you.
Aha.
But because today the Lord has signed him, ameweka signature juu ya jina lako.
Aha. Oh!
Amesema ya kwamba utawekwa huru.
Kwa jina la Yesu.
May the Lord meet your desires.
Amen. Thank you, Jesus.
The Lord is faithful to those who are faithful to him.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise be to God.
Amen.
The same book, Daniel chapter 3. Some things God allow you to pass through so that the glory of the Lord can go back unto him.
Amen.
The Lord knew that Lazarus will die, but aliacha so that the glory of the Lord will be upheld. You have suffered enough, maybe because the Lord wanted to bring glory to you. May the enemy see that glory shining again.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Are you there?
Yes.
Daniel chapter 3, verses again 16.
Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine haifai kujibu.
Aha.
Kuna mambo mengine mdomo wako usiwe haraka ya kujibu. Maana Shadrach, Meshach na Abednego walipopelekwa katika mfalme, huenda kuna mambo mfalme alinena na wakasema kuna mambo mengine hatutaweza kuyajibu,
Amen.
maana kuna Mungu aliye hai atatujibia. Mungu aliye hai atakuongelesha.
Amen.
Mungu aliye hai atajidhihirisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipofikishwa katika mfalme hawakunena mambo mengi. Next verse ikasema ni ndugu?
17 ikasema, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kukuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that's why he has spoken in the book of Isaiah that however you pass through fire, hata unywele wako hautachomeka, hata nguo yako haitachomeka, chochote ulichokuwa nacho hakitachomeka.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia mfalme, ikiwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hata ututupe katika tanuru la moto, hakuna chochote kitaweza kutushinda, hakuna chochote kitaweza kuchomeka.
Yes. Aha. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maana amethibitisha katika maandiko yake ya kwamba upitapo katika moto hakuna chochote kitaweza kuchomeka.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Shadrach, Meshach na Abednego wakafungwa longi zao, wakafungwa na mashati zao, wakafungwa huenda hata na macho yao, ili ya kwamba watakapotupwa katika hiyo katika moto wasione wanaenda wapi, wasijue wanatupa wapi.
Aha. Ndio. Yes. Aha. Yes. Aha.
Kuna watu wamechukuliwa, wamefungwa macho, mikono yenu imefungwa, miguu yenu imefungwa, macho yenu haioni.
Ndio. Yes. Aha.
Lakini Bwana amesema siku ya leo ya kwamba licha utafungwa macho, akaniambia vizuri sana ya kwamba waliwekwa katikati ya ile moto, wakapandisha mara saba.
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Lakini Mungu alihakikisha ile masanda waliokuwa imefungwa, they were loosened in the name of Jesus.
Yes. Yes. Oh!
Today I declare upon the servants of the Lord ya kwamba mikono iliyokuwa imefungwa, miguu iliyokuwa imefungwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Aha. Preach. Amen.
Bwana akasema ya kwamba I'm going to loosen their trousers.
Aha.
I'm going to loosen their hands.
Yes.
I'm going to loosen their feet.
Aha.
And they shall start walking.
Kwa jina.
Those who are you inside here, mmetekwa nyara na magonjwa.
Yes. Aha. Kwa jina la Yesu.
Miguu yenu haiwezi kutembea, mikono yenu haishiki chochote.
Yes. Ndio.
Katika jina la Yesu.
Ndio.
Bwana amesema siku ya leo ya kwamba anafungua miguu ambayo iko katika magonjwa.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana akasema ya kwamba nimetazama kwenye kiti changu cha enzi, migongo yenu imefanyiwa kuwa ndiyo barabara ya waganga na wachawi kutembelea.
Yes. Aha. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Lakini wakati Yesu aliingia katika sinagogi, akatazama yule mama aliyeteseka miaka 38 na akasema ya kwamba siku ya leo utatembea.
Aha.
Ninaamini ya kwamba kuna watu watafunguliwa siku ya leo. Haijalishi ulifungwa kiwango gani, haijalishi walipandisha miale kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
It was not enough.
Yes.
Mfalme alichagua watu wenye misuli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema, ndugu, wewe kuja, maana wewe ndiyo jeshi langu, nimekuamini wewe ni mwenye miraa.
Aha. Ndio.
Akachukua mwingine akasema, njoo hapa nyuma.
Yes.
Wakawashika wao pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamshika upande mwingine, wakapeleka Shadrach, Meshach na Abednego, wakapelekwa katika hiyo tuni iliyokuwa inawaka na moto.
Yes. Oh.
Lakini walipokaribia katika hiyo moto, wale majangili walio wenye miraba minne walitangulia kuteketea.
Yes. Yes. Ndio.
Natangaza siku ya leo, waliokushika wakakupeleka kwenye waganga, walioshika ndoa yako, waliokusukumia magonjwa, siku ya leo kwa jina la Yesu wanaanza kuteketea, wanaanza kuteketea, maana moto wa Bwana.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Haleluya! Kuna nyimbo ikasema ya kwamba kile walichoanzisha kitawamaliza. Moto walioiwasha iliwateketeza, moto walioanzisha iliwateketeza.
Ah. Yes.
Kazi ya uganga walioanzisha juu yako wenyewe watateketea.
Amen.
Waliosema ya kwamba hautafanikiwa, watoto wao hawatafanikiwa.
Ndio.
Waliosema hautapata kazi, wao wenyewe hawatapata kazi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu.
Asifiwe.
Amen.
Waliotangaza katika kanisa la The Potter's House ya kwamba haitaendelea, nimekuja kuwatangazia ya kwamba kanisa la Bwana litainuka.
Preach. Yes. Yes. Preach. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Biblia ikaniambia kwamba hawako watu wa kawaida.
Aha.
They were governors, they were councils
Yes.
that planned all this. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May the Lord set you free today.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
May the Lord set you free today.
Amen.
Those who feel like umefika mwisho, the Lord is taking over.
Ah. Thank you, Jesus.
The Lord is sending an angel unto you.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And Jesus.